Mfanyabiashara maarufu Zanzibar ndugu Said Bopar amekabidhi nyumba kwa mtoto Mukrim, mkazi wa Tunguu, mwenye umri wa miaka 12. Wazo la kujenga nyumba hiyo ya mtoto huyo ni kutokana na ulemavu wake pamoja na mazingira magumu anayoishi pamoja na wazazi wake. Tuungane na Omar Abdallah kwa taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya makabidhiano hayo, ndugu Said Bopar ametoa agizo kwa mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmudu, ambaye pia ni kaimu mkuu wa mkoa Kusini Unguja, kutafuta waraka wa nyumba hiyo ambayo itakuwa inaonesha umiliki wa mtoto Mukrim.
Ona mimi nyumba aandikiwe mwenyewe mlengwa. Mlengwa ni huyu. Kwa sababu nilipokuja maisha yaliokuwa kiishi sikuweza kustahimili. Nafikiri nyumba imejengwa kwa muda miezi 6. Na sasa hivi imemaliza. Kwa hivyo nitaomba tumkabidhi yeye iwe mali yake, halali yake. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nitakuomba mambo ya waraka usimamie wewe. Imstiri nyumba na babu yake yupo, anakaa na babu yake na bibi yake. Tutawastiri wote. Nyumba ina vyumba vitatu na tutaingia ndani tutaiona.
Kwa upande wake Mheshimiwa Ayubu ametoa shukurani kwa kukabidhiwa nyumba mtoto huyo na kusema kuwa ni wachache wenye imani kama hiyo.
Sheikh Saidi, tuseme tumepokea nyumba hii, nyumba ambayo kama ulivyoeleza ni kwa ajili ya kijana Mukrim. Nyumba hii pengine kwa hapa ndo nzuri kuliko nyingi ukilinganisha, na nadhani tunaziona. Kwa kweli moyo wako wa utu na ubinadamu unatupa funzo na elimu kubwa sana sisi wengine. Na kwa yeyote yule ambaye ana kipimo anaweza kutafakari kwa kina kuona mambo haya yana uzito kwa kiasi gani. Wengi wapo ambao wana uwezo, lakini si wengi sana ambao hutumia uwezo wao huo kwa kuwajali wanyonge.
Sambamba na hilo, Mheshimiwa Ayubu amesema kupitia msaada huo wataienzi nyumba hiyo na kuwa karibu na familia hiyo.
Lakini na wale ambao wanao uwezo au kipato kikubwa kidogo, nao wanalo jukumu kwa upande wa pili. Umetimiza wajibu wako kama mfanyabiashara, ukatoa sehemu ya biashara yako ukaweza kujenga nyumba hii kwa ajili ya kijana wetu. Tunamuomba Mungu akuongezee nyingi zaidi baada ya hizi ulizotoa. Ni matumaini yetu kuwa nyumba hii itatunzwa na family kwa niaba ya ndugu Mukrim, lakini pia itaenziwa na sisi kama serikali. Tuseme tu kwamba tutakuwa karibu sana na familia hii.
Nao walezi wa mtoto Mukrim hakusita kutoa shukurani kwa kukabidhiwa nyumba hiyo.
Hili si dogo kwa sisi wanyonge, inafika tu 20 daula hajajenga, lakini tunashukuru kutusaidia hali ilivyo, si haba, tumefika hatua nzuri.
Kwa wale ambao waliotusaidia msaada kama huu wa kumsaidia mtoto wetu huyo, tena nashukuru sana sana sana. Naomba wakasaidie na kwengine zaidi walivyosaidia hapa.
Msimamizi wa kila kitu kwa huyu mtoto, namshughulikia kwa kila kitu, alimradi ni kazi zangu nimshughulikie huyu mtoto. Hivi nishaenda skuli nisharudi, kwa kumsimamia mimi, kwa shughuli hapa, nataka kukoga, nataka kufanya nini, mimi ndo kila kitu. Saidia kujenga hii nyumba hapa, nashukuru sana kwa
Omar Abdallah, Tifu TV.